Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah brainy 254. Leo nataka kuongelea Grace. Nilikuwa nafuatilia mazishi yake leo. Mazishi imeisha but sikuweza kurekodi video na nikaona lazima ni rekodi, manake kuna mtu yuko pale bado anajituma kwa wenzake. So guys, Grace amezaliwa 1990, ni mtoto mdogo sana. Amekuwa tu university, amegraduate juzi tu ndio amefanya graduation yake, hata si kitambo, juzi tu, juzi tu. Amelala na certificate yake siku 3, amelala na certificate yake siku 3 peke yake, kulingana na bwanake vile alikuwa anaelezea. Alafu huyu mwanaume alikuwa bwana mtarajiwa. Mwanaume amejinyima kukula, kukunywa, amsomeshe huyu msichana, kwa sababu kwa kina msichana walikuwa wako chini kiasi. Amsomeshe ndio waweze kuweka maisha pamoja. Nimefuatilia hiyo mazishi na nikajifunza vitu moja. Dunia hii kuna maadui. Bwanake anasema bibi yake alishikwa, sijui hiyo ugonjwa inaitwa aje, mimi siwezi kuitamka guys, sijui inaitwa aje. Juu mimi nasikianga magonjwa zingine nastukia kai, kumbe hiyo ni ugonjwa pia. Unajua saa ingine tunangojekanga magonjwa mengine hata hayajulikani. Ati sasa damu ilikuwa itoki kwa kichwa, sijui inaenda kwa moyo, sijui. Wacha niache tu mambo ya ugonjwa, but uchungu iko hapa. Bwanake amesimama na huyu mwanamke, amesimama na huyu msichana kutoka aanze term 1 mpaka kamaliza. Amelalia certificate yake, amelalia siku 3 tu peke yake. Siku 3 peke yake ndio amelalia certificate. Je, kama ni wewe umepitia hali hii, ungeichukua hiyo kitu uzito namna gani? Hii kitu inauma sana. Na nikaona wacha ni rekodi video. Kwa wewe wenye unasemanga hakuna uchawi, mwenzangu uchawi huko na inadumu na iko. Mtu anaangalia umepata certificate, yani umepata certificate yako but hautaipeleka popote. Unazikwa na certificate yako ready. Umeharibu pesa mingi kabisa ukifanya, ukisoma, ukisomeshwa, but hakuna mafanikio. Isitoshe amekufa akaacha mtoto. But huyu bwana ako na roho safi, atakaa na huyo mtoto hata kama ilikuwa si wake, najua ataishi naye vizuri. But hiyo kitu haitawahi toka huyu mwanaume. Huyu ni mwanaume amepitia changamoto nyingi sana. Mtu anangojeka siku 2 na siku ya 3 tena hayuko. Ukiangalia vile walikuwa na furaha after kupata hiyo certificate, hata bwanake aliiposti. Bwanake aliposti hiyo certificate. Akasema hata hajaishika siku 3. Alafu uko hapo unasema hakunanga wachawi, hakunanga nini. Mwenzangu, ishi kivyako, ishi vile uko. Kuna mtu tu uko na huyo mwanaume. Alafu nikasikia kwa video ingine msichana mwingine anasema ameonewa wivu na msichana mwenzake. So au marafiki wenye unaye dance nao, wenye unaye kula nao, chunga sana. Kuna yule anayetaka huyo mwanaume uko naye, lakini kwa vile hajui atampataje, anakumaliza wewe, anabaki na huyo bwana. Juu ikiwa mtu ana uwezo wa kukuroga ukakufa, ana uwezo wa kuchukua huyo bwana yako, ana uwezo wa kumchukua hata huyo bwana kama hataki, ana uwezo wa kumchukua. So ukikaa, kaa na rafiki ukijua rafiki yako ni nani. Ukikaa kwa kijiji, jua kijiji yako inakaangaje. Mimi huambia kila siku, kama kijiji yenu ina washirikina utajua tu, na kama kijiji yenu uwezi pata, uwezi faulu, utajua tu kwa vile umezaliwa pale na umelelewa pale. But msichana ako na uwezo wa kuhama. Hata siku hizi watu wanaume wanahama, unaacha hiyo boma unaenda kutafuta boma yako mbali. Si lazima ukae kwenye baba yako amekuzalia. Si lazima ukae kwenye mama yako amekuzalia. Hata wewe, huyu msichana kama Mungu angempatia tu miaka 2. Miaka 2 angekuwa mbali na bwana yake. Miaka 2 wangekuwa wamefanya kazi, wamepata pesa mingi sana. But ona shetani. Shetani naye ni nani?
Shetani naye ni nani? Shetani anakufuatilia mahali popote, unakanyanga na kanyanga na wewe. Be careful dear. Kuwa mwangalifu. Hakuna rafiki. Mimi husema mimi sina rafiki. Mimi hata nikienda Kenya huwezi nipata niko na hao wanawake wanawake. Unakuja kutafuta nani? Kila mtu ana maisha yake. Mimi sinanga hiyo time ya kushinda ukishirikiana na wanawake wenzako. Mnafanyia nini? Mkishinda sijui mnaenda mapati. Huyo huyo mwenye anaona unapelekwa na pati na gari, huyo huyo ndio atakuja baadaye kukumaliza. Nimehurumia sana huyu mwanaume. Nilishindwa hata na kurekodi video mchana. Juu mimi macho yangu yote ilikuwa kwa hiyo nini? Ilikuwa kwa hiyo mazishi. Kuna wanaume wako na roho. Na ukipata mwanaume kama huyu ni wawili kwa mia, si rahisi. But wewe adui, hata ukiua mwenzako na wewe pia kaburi ni hiyo hiyo. Hakuna mtu ataishi huku milele. Hata ukichukia mwenzako, hakuna mtu ataishi huku milele. But we guys, ukwange uogope marafiki. Hata kama ni nani wako, ni kazini yako, ogopa marafiki, ogopa hata watu wa nyumbani. Wacha watu wakwambie uko na maringo, but unajua unaepukana na nini. Hata uende ikawa huyo ni mtu tu alienda akamwekea dawa mbaya akakula. Hii video imeniuma. Ukijaribu kutazama, mtu ameacha kama mtoto kadogo. Huyo mtoto wake anahitaji malezi ya mama karibu, lakini nyinyi adui mlitokanga wapi? Hiyo video imekuwa inauma sana. Mkitaka kuenda kuona hizo videos, utalia mwenzangu. Mwanzo wakati imefikia mwana huyo bibi yake amewekwa pale, anajua sasa ni bye, hata wai muona. Hiyo video ndio hiyo hapo nawawekea guys. Imekuwa inauma. Imekuwa inauma. Ukiangalia tu mtu anaenda na hata wai rudi. Alafu pia hii TikTok hii chungana. Kumbukeni kuomba pia. Usione umepata bwana, umepata pesa ukasahau na maombi. Maombi ndio silaha ya ukweli na maombi ndio kila kitu. But hapana. Nimejaribu kutafakari huyo mwanaume kile amepitia. Unafanya kazi, unang'ang'ana, unang'ang'ana, usomeshe bibi. But baadaye alafu hata ukiangalia birthday yake, oh my God, ukienda kuangalia birthday yake walikuwa na furaha. Alafu after kutoka kwa hiyo birthday mwanamke anakuja kukua nini? Hata huyu msichana aliposti before akufe, video yake ilikuwa iko na siku 6. Siku 6 ilikuwa video yake, ako mzima kabisa na dance. But ugonjwa inatoka from nowhere. Inakuja pap, inashika mtu. Na hivyo ndio mtu ameenda. Situombe na uogope rafiki. Mimi sijui watu wenye group wao wanakuanga na shida gani. Hatunanga marafiki. Group wao rafiki ni wale tu tunakuja tunacheka huku kwa media, but ile urafiki ya ndani tunaingia mpaka kwa nyumba, tunapiga sherehe kwa nyumba. Group wao hatunanga hizo story. So be careful dear, be careful. Kama unataka kuishi hii nchi vizuri, hii maisha unataka vizuri, ogopa adui. Unafikiri mama yao huyo msichana anahisi anasikia aje? Mandugu zake wanasikia aje? Nyota kwa familia imezimwa pap mara moja. Alafu mnasema hakuna uchawi. Uchawi ipo na itakuwepo na bado iko na bado inaendelea. So we unayeona uchawi hakuna, continue my dear, but chunga. Hii mwili inunuliwi. Imagine ukikufa umesahulika. Alafu ni yani ukikufa umeenda, yani wewe ukikufa hiyo kitu iko na uchungu, kukufa kuacha mtoto asasa kwa mama. Kwa mama hiyo kitu ni uchungu, ukufa unaacha mtoto wako. Be careful dear, be careful. Hii story ya huyu msichana na ugonjwa wake imestua wengi, si kama wale wa TikTok. Unajua hata afadhali useme umepatwa na ajali, but umegojeka siku moja basi na hiyo yako imeisha, na imeisha hivyo. Mtu amekufa na afya yake mzuri, yani amekufa kama amenona, ako sawa kabisa, hata hajakata weight. Be careful, be careful my dear. Mimi sina mengi, but imebidi ni rekodi hii video.
Kwa yale nimeona kwa hiyo mazishi leo, sijawahi kuona. Na Mungu atusaidie tusione mengine kama hayo. So Mungu akubariki, Mungu akulinde. Continue to subscribe my channel, like, comment, share na wapenda.